Sudi wa Boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta
Wa babu.
Sasa
yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya.
Vipi mzee? Vipi?
fanyaje?
Sema pili.
Kama kaa.
Fresh kaka.
Safi.
Ah, wangu una mchana vibaya mjomba.
Sasa mwanangu nalalaje? Najua ili muda wa kazi.
Kama tuko jeshini kaka.
Muda wa kazi unalalaje mwanangu? Unalalaje kwa mfano? Una uhuru gani mzee baba? Au mwenzetu ushamaliza kila kitu?
Hakuna mtu anapenda kulala. Ila sometimes inatubidi.
Sasa shida ni nini? Shida nini mwanangu? Shida ni nini sana?
Kaka, kwa kweli kwa sasa hivi sio kweli. Sielewi.
Kwa nini mwanangu?
Yaani upepo umebadilika kabisa kabisa.
Sasa hapo mimi nataka nikusaidie. Mimi na muuni wangu mmoja hivi, yeye ana mtaalamu wake ambaye mimi mwenyewe alinisave. Kuna kipindi nilikuwa na hali ngumu kichizi mwanangu. Yaani mambo yalikuwa hayaendi, yaani nikikaa kijiweni hivi hamna kitu natoboa.
Hebu ngoja kwanza. Unajua ukisema mtaalamu hakuna nichanganya kichwa.
Kwa simu nikupe contact.
Sema hiyo inaweza kuwa neno kaka. Mimi mambo yamekuwa magumu sana kwa sasa hivi kwa kweli.
Subiri nikupe contact.
Afu nyie nao mnakuwaga wapi? Mnakuwaga nachelewa kwenye maisha yetu.
Wewe andika sasa, chukua namba hii hapa mwanangu, andika hii namba. Hii 0637. Andika chap chap hiyo. Sasa umesikia mwanangu? Hiyo namba itumie vizuri. Huyo jamaa atakufanyia mchakato chapu sana. Yaani ni mtu ambaye yaani kishamcheki tu hivi hana shida.
Wewe bwana, hebu twende sasa hivi.
Ah, naenda kwenye mitikasi hivi juu mwanangu.
Twende tu sasa hivi.
Si umeona hata usafiri sina leo, naenda kwenye mitikasi hivi juu afu mambo yalikuwa fresh, mimi ningekupeleka.
Mwanangu mimi nakuahidi. Nikifanikisha hili swala utafurahia maisha.
Wewe mwanangu, yani tuko pamoja ise.
Nakuahidi hilo swala mwanangu. Mimi nashukuru kaka kwa sababu usiwe sita kutuliza mwanangu.
Nakubali wewe mkubwa.
Unajua kuna watu kutoka tumetulia. Unajua kuna mambo yanatuchanganya.
Hapo nimeshakuchukua mwanangu. Hilo nimeshalichukua.
Kaka mimi nipo. Wewe mimi namcheki jamaa atakurudia nakupa.
Haina noma mzee.
Ah.
Kwa kupiga kazi, ngoja nimpe. Poa poa, haina noma.
Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya.
Wewe mwanangu Simba huyo mwanangu. Wewe Sudi naye acha utoto mwanangu naye.
Sawa,
Sudi, vipi unazingua mwanangu? Kuna poli gani ya kukaa Simba na wewe? Unaoga.
Mbona unaogopa mwanangu? Tumekaribia, usichoke mwanangu, tumekaribia kufika hapa. Sasa hivi tu tunafika. Kwambia
sababu huwezi kuipata ndio lazima uchimbe ndio uipate. Tembea sio chini ya nusu saa sasa mwanangu. Tunakata pori kwa pori.
vumilia, vumilia mwanangu.
Usiwe usiku unaenda kutoa kafara mwanangu.
Vumilia.
Unajua hela ya minikaki mwanangu.
Hapana. Hapana. Nishakwambia yule mzee hahitaji cha kafara, ni masharti tu.
Twende bwana, twende bwana, twende tuwahi.
Tumekaribia mwanangu. Sina Sudi unachoka, unachoka nini? Tushafika mwanangu. Sasa sikia.
Sasa ndio vile mbona mganga simuoni mwanangu?
Sikia sasa nikwambie, sikia. Cha kufanya hapa sasa. Tunaondoka taratibu.
Bwana wewe twende mwanangu.
Kwamba una moyo?
Mimi taiga hata ambao naangalia kwa TV bwana, wewe twende, mimi najua bwana kuishi na waganga.
Haya.
Si mnaanza kuambia mara mwanzo kuvua maviatu bwana.
Kila abiria stori zake mizigo, trafiki simama, mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini neni nakuja.
Ya, huyu ndo mganga niliyokuwa nakuleta. Tulia, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mnatafuta nini?
Unaenda wapi?
Mbona mnataka kukimbia?
Tulia, huyu ndo mganga niliyokuwa nakuleta. Tulia. Tulia.
Mnatafuta nini? Njoo, njoo.
Wewe anakuogopa.
Njoo, njoo, njoo kijana.
Hana noma, hana noma, hana noma.
Njoo kijana.
Tulia. Tulia. Hana noma.
Nishajua matatizo yako.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Nakusikiza kijana.
Huyu ni kijana rafiki yangu.
Ndio.
Nimemleta kama nilivyokuja kwako, ukanitatulia matatizo yangu, na yeye ana matatizo mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa nimemleta na yeye umtatulie matatizo yake.
Kijana, unatafuta hela.
Ndio mganga, ndio mganga.
Unatembea na wanafunzi wewe.
Ndio mganga.
Una wanawake wengi. Chukua hii dawa.
Usiogope, usiogope, unaogopa nini?
Chukua kwa mikono miwili. Chukua dawa hii. Nendeni, msigeuke nyuma sehemu yote. Hapa mmefika. Kumbuka, sharti ni moja. Sharti ni moja. Usitembee na mwanamke mpaka utakapopata mwenza wako.
Sharti ni moja, ukilivunja kwisha habari yako. Nendeni.
Nashukuru sana, tunashukuru.
Nendeni.
Nashukuru sana.
Nendeni. Nendeni. Nendeni.
Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tukunyamaza, tunacheka, tunalia.
Hela nzuri kama hivyo. Wewe waga mkali sana tu basi.
Kawaida, kujipenda.
Uwezo wa kuhudumia ndio hatuna.
Hivyo mtu anahudumia.
Au sio?
Haya, nashukuru.
Yaani unajua wakati Mungu anaumba, kuna watu aliwaumba akawa na uzuri wake, akasema nendeni mkawatese vijana. Mbona kwa kabila gani? Si kwani tu. Maana kuna watu kama Wachaga, yaani Mungu aliwaumba, wakauliza Bwana, vipi kuhusu kwa kukalia? Akamwambia nendeni mkakalie migongo yenu.
Shaanza maneno yako. Haya, kwa heri bana. Haya, poa.
Ah, Sudi vipi mwa? Hapo sasa hivi mambo fresh, si ndio?
Baba mzazi. Ya, mwanangu mambo fresh sana.
Sasa hivi unatoka unaingia, unatoka unaingia.
Wewe kaka, sina cha kusema kaka, umenikomboa.
Eh? Mimi nikwambie usiishi maisha ya kizamani. Dunia ina mifumo mingi.
Sikia. Hivyo unalewaga?
Pesa,
Leo wewe unalewa?
vyombo.
Baba mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Unasikia?
Ah, Sudi.
Wewe leo kanua tabia kaka, umenitoa.
Maisha sasa hivi eh? Au sio? Oh!
Anamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama anasema tulete hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea. Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number.
Hapo ningekuwa maneno yangu mimi kipaji. Washeni kamera pigeni picha toto hilo. Ilivyoumbika wanakasirika toto hilo. Imebarikiwa na rangi ya hera toto hilo. Ah, oa. Sawa basi.
Ehe, leo ndo umekuja.
Samira.
Ehe, umekumbuka nini?
Yaani mimi huwa naambia watu siku zote. Unajua sio kila mwanamke ndoto yake ni mwanaume mrefu mwenye six pack. Mbona hata si wafupi tunafaidi tu. Najiamini napendwa kabisa yani.
Ah, ndo maana.
Unajua watu warefu wenyewe kuna muda natamani kuwa na watoto kama wewe alipata wapi? Umeona? Kwa hivyo sasa mimi kuna muda wako nakumisi kweli Samira yani.
Ah, umekuuliza leo umesahau nini ndugu yangu?
Nilichokisahau kwako ni kipande cha moyo wangu. Yaani mimi natamani kipande kimoja nimekuachiaga wewe.
Mbona nilikuwa kitafuta sijakiona?
Kipo, sema ni mvivu wa kukitafuta.
Ah.
Yaani katika watu 10 hapa Tanzania wanaomiliki mademu wakali, basi na mimi nimependelewa. Nina wewe hapa. Yaani kile nikikuangalia najionea huruma mwenyewe. Yaani kama umenihurumia kuwa na mimi yani. Yaani ni kama mimi sio hadhi yako. Umekubali kuwa na mimi kama kunionea huruma.
Kujua kwamba nakupenda ndo unaamua kuwa unanitesa unavyojisikia, si ndio?
Sasa tena na wewe kwanza Samira, unajua nini?
Ehe.
Unajua nimekaa nikafikiria, leo nimejisi nimeboeka kinyama, nikasema ah, nani akunifariji?
Ah, baada ya kuboeka ndo ukaona ukimbilie kwangu eh?
Nikakumbuka faraja. Sina maana hiyo.
Backup, si ndio?
Sasa unaongea na maneno wewe naye sikia.
Maneno wapi?
Sikia. Tuweze tunaenda.
Tena kufanya nini? Sitoki hapa.
Ile nilikuja kuongea na wewe. Hamna kitu chochote tunafanya.
Tuongelee hapa hapa.
Sasa paka hapa majirani watuone wewe naye kila mtu akipita pale mimi niko
Bora tukae hapa hapa nje. Hata watu wakipita huko watakaopita ili wajue kama wewe ni wa kwangu.
Sikia basi tusijaze nzi tuweze tunani bana.
Ni wewe Sudi wewe.
Ah mama, ningetuongea ndani bana.
Hapana, hapa hapa. Kwa nini unataka kukimbilia ndani?
Acha mambo yako wewe.
Hapa hapa hapa.
Unarudi kama ndani ndio kujua. Samira, unajua nini? Yaani hata mnyama mwenye uwezo kuvumilia ukame, sidhani kama angeweza kuvumilia hali hii nilionayo kwa sasa. Si unamjua mnyama mwenyewe anamzungumzia nani?
Ah, niambie, unamzungumzia nani?
Samira, kipi uelewi?
Sijui wewe unanichukuliaje mimi? Yaani sijui nikwambieje. Yaani sijui unanichukuliaje. Au kwa vile nakupenda sana ndo unahisi labda nitakunyenyekea.
Usiseme hivyo basi, unachoma moyo wangu.
Ehe. Ni wewe.
Sasa Samira, unataka kuongea nini tena mama?
Mimi niache, yani sijui, yaani nimekosa hata cha kuongea.
Sio mwongeaji basi Samira.
Sio mwongeaji nini, ninachosemaga ni kweli.
Najua mimi kuna muda nakuudhi lakini nisamehe tu mamangu. Unajua mimi nakupenda.
Mimi mwenyewe nakupenda, afu wako wewe unafanya vitu ambavyo mimi sivielewi.
Sasa Samira.
Kwenda huko sitaki.
Safari ya siki story, maisha ya Sudi kama movie tu. Ukimaliza sene nyingine inakuja, ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu.
Hapa chini mani. Balikirineke. Basambasane. Wororo wororo. Safi sana. Ha ha ha. Ha ha ha. Sudi. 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 Nilikueleza mara ya kwanza. Achana na wanawake Sudi. Unarudi leo na matatizo mengine.
Mganga, masharti alinishinda mganga.
Toka mbele yangu. Toka mbele yangu kijana.
Mganga, naomba unisaidie
Toka mbele yangu. Kabla sijageuza kuku.
mganga.
Toka mbele yangu kijana. Ondoka.
Mganga, naomba unisaidie.
Toka mbele yangu.
Sudi asema nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama
Unasikia kwanza.
Harakati ni aje?
jua.
Ah, hebu nisikilize kwanza.
Eh?
Unajua nimekutafuta sana. Sasa natumia namba ipi kaka?
Ile ile ya Voda mzee.
Kaka, mimi kila nikipiga mwanangu naambia upatikana.
Unazingua. Mimi ile ile namba ya Voda, hakuna nyingine ninayotumia mzee.
Bwana, kiufupi mimi na matatizo mwenzako.
Matatizo gani mzee baba?
Unakumbuka ile misho ulionielekezana nime kwa jamaa?
Ah, ila mbona connect kwa yule jamaa?
Baba baba.
Kwani amkutoboa?
Oh, nilienda.
Ulienda?
Mafanikio niliyaona, lakini kaka, masharti yalikuwa magumu, nilifeli kaka.
Eh. Oh. Hapo sasa mwanangu nakuwa umeshaharibu. Yaani ile kazi akishakwambia ufanye hivi, ukishazingua tu hakuna njia mbadala mwanangu.
Yaani ndugu yangu, hivi unavyoniona hivi ndio niko hivi, hata pikipiki sasa hivi sina kaka.
Eh.
Ile mambo yamekuwa magumu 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 kuliko kawaida.
Sasa hapo sasa sikia mwanangu. Unajua cha kwanza huenda niseme sorry kwa sababu huenda nimekupitisha kwenye njia ambayo sio kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hapa cha kufanya sasa, mimi nachokushauri wewe kama mwanangu, hebu rudi tuanze kupiga kazi upya. Mrudie tu Mwenyezi Mungu afu piga kazi. Maana sasa inaonekana niko kupeleka sio, ndio maana uenda hata masharti hujaweza. Kwa hiyo cha kufanya sasa hizi mwanangu, hebu mrudie tu Mwenyezi Mungu afu endelea kupiga kazi.
Sema hilo nalo neno mwanangu. Hata mwenzangu tu kanisani nikaombea.
Yaani hapa yaani mikosi tu huenda ambayo pengine hata kanisani tu inaweza ikatoka.
Unajua mambo mengine ni mikosi mikosi tu watu.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema cha kufanya sasa leo Jumamosi, kesho Jumapili.
Hivi leo si Jumamosi leo? Ah, kaka, kesho nenda kanisani.
Wewe wahi tu kanisani mzee baba. Wewe wahi.
Kama Mungu tu nimekutana na wewe kaka. Unajua wewe unanipa mawazo pevu.
Yaani ujue sisi wengine tupo kwa ajili ya kutoa mawazo ambayo ni chanya. Unaona? Mimi nakushauri tu fanya hivyo.
Kaka, mimi nashukuru kaka. Sema poa sana.
Tuko pamoja mwanangu. Ngoja niingie mitikasi hivi mzee baba.
Haina noma kaka.
Haina noma.
Tutasomana.
Poa.
Sudi wa boda.
Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu, kila abiria stori zake mizigo, trafiki simama, mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini ineni inakuja, ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Anamka mapema, usingizi bado mgoni, Mama nasema tuletee hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea.